Utakachopanga kwangu sheria.
Yeah.
Chewa sio.
Oui, c'est bien. C'est la force.
Aikan. Aikan. We Aikan. Huyu mpaka kasaizi amelala. Aikan. Aikan. Au kalala. Ngoja nikute. We Aikan. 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 Na yupo. Aikan. Aikan mume wangu. Mungu hayupo. Aikan.
Ya Mungu.
Mungu wangu. Aikan. Aikan. Aikan mume wangu. Aikan. Aikan mume wangu. Aikan. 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 Aikan.
Amekuja na huku tena, atakuwa ndo kamchukua mume wangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Hai, baba nakuomba kama umemchukua mume wangu baba, naomba mrudishe mume wangu baba, nakuomba nisaidie baba wangu mimi. Baba naomba unisaidie. Nisaidie mume wangu simuoni. Baba naomba kama umemchukua mume wangu naomba unirudishie baba, nakuomba. Baba nakuomba niko chini ya miguu yako baba. Baba nisaidie mume wangu simuoni. Baba kama umemchukua nirudishie mume wangu baba. Baba nakuomba simuoni baba naomba.
Mke wangu. Unahangaika.
Mume wangu. Aika, mume wangu uko sawa? Uko sawa? Uko sawa kabisa? Baba, asante sana. Nakushukuru umerudi salama. Asante sana baba yangu, asante.
Niko salama.
Asante sana baba. Asante sana baba yangu.
Mbona sikuelewi? Mbona unachoniomba na unachonishukuru mimi sikielewi?
Eti.
Unanishukuru kwa lipi? Kwani una shida gani?
Hamna.
Okay. Mimi nimekuja hapa na maongezi na wewe. Sijui kama tunaweza tukaongea.
GWIJI, gwiji, gwiji.
Gwiji, gwiji, gwiji.
Wewe, wenzio bado hawajarudi? Na huyu kaenda wapi? Wewe sina kuuliza kaenda wapi? Wewe, katoka kaenda wapi huyu? Jamani. Inakuwaje hii? Si nilimwacha hapa. Imekuwaje kwaje?
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Hivi ni kwa nini umeniulizia kuhusu familia yangu?
Nimekuuliza kwa sababu mimi nilishawahi kuishi kijiji cha Kibebero. Na huko nilipata mke. Na huyo mke wangu alipata ujauzito. Pindi tu mke wangu alipotambulika kuwa ni mjamzito, baraza lilinihitaji mtoto atakapozaliwa nimpeleke kule ili akasainiwe.
Kwanza hongera kwa mkeo kupata ujauzito. Lakini ujauzito huo unaonekana ni wenye nguvu sana. Hivyo tunakuomba Kikoti, pindi mtoto atakapozaliwa umwasilishe hapa kwenye baraza.
Oui, c'est bien. C'est la force.
Na mimi sikutaka kabisa watoto wangu wajihusishe kwenye mambo ya kichawi. Hapo ndipo nikatumia ushawishi wangu na nguvu nilionayo kumlinda mke wangu na mtoto aliyoko tumboni.
Nenda huko. Nenda
Mbali kabisa. Nenda.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. GWIJI, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Baada ya kumuondosha, nikarudi kwenye baraza na niliwaongopea kuwa mke wangu amefariki. Na hapo ndio ikawa mwisho kuonana mimi na mke wangu.
Pole sana baba.
Asante. Lakini kilichonileta hapa ni kukuuliza, kwa nini siku ya kwanza nimekutana na wewe ulinisujudia, na leo pia nimekuja hapa umenisujudia, wakati sijawahi kukuona kabisa kwenye baraza?
Samahani sana baba. Mimi nilishawahi kuwa kwenye baraza, lakini kwa bahati mbaya kuna makosa hapa kati tulifanya mimi na mwenzangu, hivyo tukafukuzwa mapema sana kabla hata kutambulishwa kwa wakubwa. Wakati huo tulikuwa tunakuona tu ukipita, kisha tunakusujudia kama ilivyokuwa ada. Ndio maana kila nilipokuona nilikuwa nakusujudia, kwa sababu unajua wewe ni mkuu. Halafu kwani baba hauna mtoto mwingine?
Ninaye.
Basi hongera sana. Inakupasa umtunze na kumpenda sana huyo mtoto.
Mwanangu, hii dunia ina mambo mengi sana.
Unamaanisha nini baba?
Haya, kwa
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. GWIJI, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Angolile, mbona umechelewa sana? Unajua nimekaa sana hapo kusubiri.
Kulikuwa kuna kazi nafanya, lakini hii njia imenichanganya sana. Kidogo nipotee. Lakini haya mazingira mbona sio rafiki? Kama vipi unaweza ukaja nyumbani tukaongea.
Sawa, nimekuelewa. Unajua mimi nakusikiliza wewe tu mama. Utakachopanga kwangu sheria. Basi sawa. Mimi kuna sehemu naingia one time, alafu baada ya hapo tutawasiliana ili tujue kama ni kesho au vipi, ili niweze kufika hapo nyumbani.
Asante sana. Basi mimi nikushukuru.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Wacha.
Unaweza kupanga yako na yakaharibu. GWIJI, gwiji.
Da, huwezi kuamini, Tau kaanza kuweka mambo hadharani.
Unamaanisha nini?
Kuna kijana nilikutana naye aliniambia kamuona Tau kwa macho yake akipotea hadharani.
Una uhakika na maneno unayoyasema?
Ndiyo.
Kwani huyu Tau kapatwa na nini?
Au kashanganikiwa?
Vipi mzee?
Poa kama kawa.
Kama kawaida ni aje?
Fresh kabisa.
Fresh mwanangu.
Ile.
Ah, karibu sana.
Mambo mrembo.
Poa.
Poa, tunaweza tukaongea faragha kidogo.
Poa, haina noma. Naomba niongee naye mara moja basi, nakurudia. Niambie mzee, mpango.
Mwambie mwana. Ile pesa ya wapi?
Yule ni mshikaji wangu tu mwanangu pale. Niko naye. Na hapa tuliposimama, hapa ndo getini kwao.
Anaonekana ni wakishua.
Kawaida tu. Hebu niambie.
Da. Sasa naweza nikapata namba yake.
Ah, mzee, mbona hizi tu? Mfuate si yule pale.
Ah. Sasa mimi mambo ya kumfuata nini mwanangu? Wewe nigie hapa hapa tumalize.
Ah, basi poa, kama ni hivyo usijali. Mimi nakutumia hapa, sijatembea na simu.
Basi poa, haina noma, lakini usiache basi.
Noma mzee, kama ni hilo tu imeisha. Haina noma basi poa. Tutakamatana.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu.
Hivi yule ni nani?
Oh, hiyo story huko nakwambia kuhusu Tao. Sasa huyo ndo kijana aliyekuwa ameniambia.
Na alikuwa anakuambia nini?
Triza mkali. Leo hajaja na mambo mengine. Leo anahitaji tu namba yako.
Namba yangu?
Ndio.
Ya nini tena?
Mimi najuaje? Yule mwanaume, wewe ni mwanamke.
Sawa, we mpatie. Na kwa sababu raundi hii sina wa kumtoa kwa ajili ya chakula, huyu nahisi atanifaa zaidi.
Ango lile. Acha hizo bwana. Na uzuri wote huu unawazia chakula? Wakati ukisimama barabarani dakika 2 washakuona 10.
We unasema tu. Basi tubadilishane. Mimi niwe mwanaume, wewe uwe mwanamke.
Wewe acha masiala. Mimi haiji kutokea. Mimi ni mwamba mmoja tu, tena kutoka Gadugu. Nimezaliwa nchi moja na Aziz Ki. Tena kutoka huko Mbozi. Ngoja mimi nikuache bwana. Nikafuatilia mambo yangu mengine hivi.
Basi acha nikutoe.
Na mapenzi upofu, naweza penda hata kizani, moyo kaubebesha maumivu, mapenzi yanauma ndani kwa ndani. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapoteana. Utumwa wa mapenzi ndo nafanya wengi tunapotezana.
Chewa sio.
Mwache. Mwache.
Unamjua vizuri? Eh? Utamuua.
Mwache, mwache.
Na mapenzi upofu.
Mimi mpenzi wako?
Ah. Ila mimi ndo nakupenda.
Nilishakwambia acha kunifuatilia, lakini bado usikii. Unachokitafuta utakipata. Sasa hivi sitaki kuongea kwa maneno, nitaongea kwa vitendo. Sasa hivi vinafuata vitendo, utanijua mimi ni nani.
Unacheka? Eh? Hapo vipi? Kaza. Au 32? Eka hivi. Sasa 32.
32.
Shikilia mama.
Wewe.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako? Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga